Najua nimeshangaa. Nikashangaa kuna watu wakora wamekuwa hapa wanaongelea Waluhya.
Yeah.
Naona wakora wengine hapa wawili, mkora mwingine hapa anaongea ati oh, Waluhya namna hii. My friend, mind your own business.
Yes.
Wewe chunga jamii yako.
Yeah.
Sisi kama Waluhya saizi tumeamuka.
Hey.
Unakuja tu hapa unaongelea Waluhya, wewe ni nani? Who are you?
Yes.
My friend, hatutaki vikarakoo. Sisi kama Waluhya tumeamua tutafata Sifuna, mpende msipende.
Tumetoka hapo.
Tuko na kijana wetu Natembeya.
Yes.
Na Waluhya saizi hawataongozwa na wakora wazee hawa ati Mudavadi tumekufuata for long enough.
Ah. Yes.
Wetangula tumekufuata for long enough. Saizi tutafata vijana wenye wako na mawazo, wako na vision ya kuendeleza Muluhya na Kenya kwa ujumla. Na ukiangalia Sifuna is the face of Kenya. Ukiangalia mtu Matiang'i is the face of Kenya. Tunataka hawa watu wakiungana ndio nchi iende mbele. Wewe bado unatupikia ekaza hapo ati tuanze kufuata wazee wa miaka 200. Eh? Mzee mwenye anangoja kwenda nyumbani, wewe ndio unataka kufuata. Eh? My friend, you are joking. And I want to talk to this guy anajiita Governor Fernandes Barasa.
Mwambie
Barasa, kesho kama kutakuwa na purukushani Kakamega, tutakulaumu kwa sababu wewe ile siku uliita watu wa media ukawaambia hautaki mkutano ya opposition ya timu Mwananchi Kakamega.
wewe.
My friend, you are joking. Oparanya alikutoa kule kwako akakuleta ukawa Kakamega governor.
Yes.
Na round hii jua wewe ni you are a one term governor. Ujue hivyo. Huyo mama anaita Elsie Muhanda usimchezee.
Yes.
Atapita na wewe mapema.
Sema.
Eh? So Sifuna, Babu Owino, Onyonka, Osotsi, Orengo kesho watakuwa Kakamega.
Yes.
Na bodaboda Kakamega nimefurahia sana. Mumesema ya kwamba mtalinda hao majamaa toka asubuhi mpaka jioni.
Yeah.
Na hii mchezo ya vijana kununuliwa ati mko magundi. My friend, utaenda utaacha kichwa yako Kakamega na huyu jamaa ataenda nyumbani akuaje tukikusika hapo Kakamega.
Yeah.
Usikubali kutumika na hawa wakora eti uende kudisturb mkutano ya opposition pale Kakamega. Juu nimeona kuna mkutano ya United Opposition pale Kisii kuanzia kesho na kuna mkutano ya timu Mwananchi pale Kakamega. Hizo ni mikutano za opposition zote.
Yeah.
Hatutaki kusikia eti mtu amekufa Kisii, hatutaki kusikia eti mtu amekufa Kakamega kwa sababu ya mkutano wa opposition. Tunataka kuambia William Ruto. Unajua William Ruto saizi anatetemeka. Mtu asikutanganya ati William Ruto anafurahia. My friend, William Ruto saizi ndio mtu ako na shida.
Yes.
Akiangalia huko anaona Matiang'i.
Hey.
Usiku akiangalia huko anaona Sifuna. Akikauka huko anaona Gachagua. Akigeuka huko anaona Kalonzo. My friend, si rahisi.
Hey.
Si rahisi kudeal na hao majamaa. Na saizi hao watu wa opposition unajua ni wajanja.
Hey. Yeah.
Wametengeneza structure fulani. Hao wakiwa Kakamega, hako Kisii. Hao akiwa Nairobi CBD, hako Kitengela.
Yeah.
Sasa ukituma makundi huku, hao wengine wanaendelea.
Yeah.
So lazima information ifikie wananchi ya kwamba tumechoka na lazima tuunge hawa vijana mkono.
Yeah.
Usitembee ukisema ati oh, Matiang'i ako Jubilee. My friend, Jubilee is a new Jubilee.
Yeah.
Na Jubilee ya saizi si ile Jubilee yenye ilipita. Saizi Jubilee imeanza upya na Jubilee inaenda kuungana na hao watu wengine kutoa rais.
Hey. Yeah.
Na whether you like it or not, we have the numbers. Unajua politics is about numbers.
Yeah.
Siasa ni numbers. Angalia, piga hesabu yako vizuri. Angalia ODM ilikuwa inategemea kura gani? Za Mkisii, za Mluhya, za Mkamba na za mtu wa Mombasa.
Yeah. Yeah. Yes. Boss.
Saa hizi wakisema wako na kura yao ya pale Nyanza, ile kura inaweza chata wilbaro moja?
Hakuna.
Haiwezi, ni kura kidogo, kura ambayo haiwezi fanya kitu, haiwezi pitisha hata MCA.
Hey.
Wewe unakuja na kura haiwezi pitisha MCA, unajikaa kamba ati tuko na kura.
Yes.
Eti sisi tunaweza pitisha mtu. Mbona hamkupitisha huyo jamaa wenu kama mlikuwa na kura?
Yeah.
Mlikuwa mnategemea sisi kama Waluhya tutoe over 2 million ndio muamuke.
Yeah. Hey, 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 hey,
Mlikuwa mnategemea Wakamba, mlikuwa mnategemea Wakisii.
hey,
Saa hizi Matiang'i akisimama, mnaanza kusema ati huyu mtu hajai simama hata MCA.
hey,
Na hapo nyuma Wakisii wakiwapigia kura, hamkuwa mnasema hivyo.
hey.
Mbona saa hizi mmekeuka? Hiyo mchezo ndio hatutaki. Na kama mnataka tuwatenge, tutawatenga, mkae nyinyi peke yenu, sisi wengine twende mbele.
Tenga.
Kwani nyinyi ni nani? Who are you? Eh? Hamtatuchezea hivi. Tumewashika mkono, mnafika kwa debe, mnarudi nyuma. Eh? Jamaa amesema hapa nyinyi lazima mfike, hata mkifikisha kwa debe hamwezi vuka hiyo kamba. And it's the reality. Eh? Kwa sababu all this time mmefika kwa debe hamvuki. Alafu tena mnataka ati sasa sisi tuanze kufuatilia hao wazee ati tufuate mzee. Qualification peke yake ya Oburu Odinga ni kwa sababu yeye ni ndugu ya Raila Odinga. That's the only qualification ako nayo.
Yes.
Qualification yake kubwa ni kwa sababu yeye ni ndugu ya Raila Odinga. Apart from that, Ana qualification nyingine. Wewe ushaimwona maandamano? Hajawahi kuwa maandamano. Huyu mtu ametolewa tu kwa supu huko analetwa hapa ati akuwe sasa aendeshe watu kama Sifuna. Eh? Haitawezekana. So waje nikwambie, Kakamega kesho, vijana wa opposition mjitokeze pale kwa ground, pale Kisii United Opposition wako pale, jitokezeni. Tunataka kuonyesha hawa watu ya kwamba wakati umefika. Enough is enough. Eh? Ai, hii ni mchezo. Wewe unajileta hapa unapikia watu kelele ati oh, oh, oh. My friend, hata William Ruto ndiyo labda anategemea kutumia mbinu zake kupita kura, lakini haitakuwa rahisi. Haitakuwa rahisi. Hata yeye mwenyewe anajua haitakuwa rahisi. Hawezi ipa milioni 5, ingekuwa maybe 200,000, lakini saa hizi itakuwa ni over 5 million votes yenye tutaacha na huyu jamaa. Ataipia wapi? Kitaumana. Kitaumana my friend, haitakuwa rahisi. We cheza tu ati mtaipa kura. My friend, haitakuwa rahisi. Let me tell you for free. It will not be easy for William Ruto to rig this election. Kwa sababu tumeungana watu wote, au apart from hawa kora wazee wazee hawa. Hawa wazee wameisha. Wamekula hii Kenya, hao interest zao ni za tumbo. Saa hizi tunataka viongozi ambao interest zao ni za wananchi, si tumbo. Mtu anapeleka familia yake, wewe unapikia makofi ati oh, huyu mtu ndio tunafuata. You are a fool, wewe ndio mjinga. Kwa sababu huyu mtu akienda huko anakula na wewe unalala. Kesho unampikia makofi. Nani mjinga? Anakuangalia kama mtu mjinga. So please, kesho watu wa United Opposition pale Kakamega, pale Kisii, na wawishia vizuri na mwambie wananchi ukweli ya kwamba serikali imefail, the government has failed, na lazima mabadiliko yakuje. Msitishwe, kwani unatishwa na nani? Kifo ilikuja, wakitaka kuwa kuwe, shida iko wapi?